Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatmah Nyangasa amewahamasisha wananchi mbalimbali kutumia kadi za kielektroniki wakati wa kufanya malipo katika kivuko cha Kigamboni. DC Nyangasa amesema hayo leo wakati alipofanya ziara ya ukaguzi wa miradi takriban 5 wilayani humo, ikiwemo zahanati na ujenzi wa barabara sambamba na kituo hicho.
Kimsingi, baada ya ziara na mmemsikia mwenyekiti kitu ambacho amezungumza, tumetembelea miradi yote, tumejionea hali halisi ilivyo. Kumekuwa na mapendekezo kadhaa ya maboresho ya miradi yenyewe, na kwa kifupi kabisa ni kwamba mapendekezo yote yamepokelewa, na kikubwa ni kwamba yanaenda kufanyiwa kazi ili kuweza kufanya maboresho na miradi iweze kumalizika katika yale mahitaji ambayo yanahitajika kwa tija kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni tunawahamasisha wananchi wana Kigamboni na hata wale ambao hawaishi Kigamboni lakini wanakuwa na zile ruti za mara kwa mara kuingia na kutoka katika eneo la Kigamboni kuwa na kadi hii. Inapatikana kwa urahisi tu, ni wewe tu kuweza kufuatilia na kuweza kuipata. Ukiwa na kadi hii utaturahisishia mambo mengi na wewe pia utajirahisishia mambo mengi. Kwa maana ya usafiri wako utakuwa ni rahisi tu, unaenda nayo pale, una punch, unapita, unaendelea na shughuli zako.
Majina naitwa Henry Lazaro Chaula, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni. Siku ya kukagua miradi inayotekelezwa kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na leo tumetembelea miradi mitano. Tulikuwa tumeanza na mradi wa ujenzi wa jumba la kupumzikia wasafiri katika kivuko cha kutoka Kigamboni kwenda Magogoni wilaya ya Ilala, ambapo kuna jengo linajengwa pale, lakini tukaangalia na mifumo pia ya ukataji wa tiketi na ulipiaji. Kutoka pale tukaja kukagua ujenzi wa vyumba vya madarasa mawili na chumba cha kupimia wagonjwa wa ulemavu wa kusikia pale kwenye shule ya msingi Maweni, ambao mradi huo unajengwa chini ya usimamizi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Baada ya mradi huo tukakagua mradi wa tatu ambao ni ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Kibada. Na baada ya Kibada tumekagua ujenzi wa barabara ya lami inayojengwa na TARURA kwenda katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni na ofisi ya mkuu wa wilaya, na kisha tukamalizia ukaguzi wa shule ya msingi inayojengwa katika eneo hili la ofisi za mkurugenzi wa manispaa, ambao shule hii inahamishwa kutoka iliyokuwa zamani pale Mbwamaji kuhamia katika eneo hili ambalo ni zuri na halina changamoto ya kujaa maji.